Lakini kwanza ni taarifa ya habari za ulimwengu. Mimi ni Skola Kisanga. China imesema itaweka ushuru baadhi ya bidhaa za Marekani kama hatua ya kujibu kile Marekani ilichokifanya kwa bidhaa za China. China inasema ushuru wa ziada wa hadi asilimia 15 utaanza kutumika Jumatano ijayo, lakini hii huenda ikawapa pande hizo mbili muda wa kutafuta makubaliano. Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kuzungumza kwa simu na kiongozi wa China Xi Jinping katika siku zijazo. Shirika muhimu la misaada la Umoja wa Mataifa limetahadharisha kwamba kufungwa kwa msaada wa kigeni kutoka Washington kunaweza kusababisha vifo vya mamia ya wanawake wa Afghanistan kutokana na matatizo yanayohusiana na ujauzito. Shirika hilo linasema kufungiwa kwa msaada kutamaanisha kufungwa kwa kliniki za afya nchini Afghanistan ambayo ina mojawapo ya viwango vya juu vya vifo kwa wanawake duniani. Pio Smith ni mkurugenzi wa kanda wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya kwa Asia na Pacific.
Obviously, we're pretty concerned about that
Kwa kweli na wasiwasi mkubwa kuhusu upungufu huu wa fedha kwa kuzingatia idadi ya maisha yanayoathirika na hili.
funding. With respect to lives that are impacted by this, if I just example of Afghanistan, between 2025 and 2028, we estimate that the absence of US support will result in 1,200 additional maternal deaths and 109,000 additional unintended pregnancies.
Kwa kuangalia tu mfano Afghanistan katika mwaka 2025 na 2028, tunakadiria kuwa ukosefu wa msaada kutoka Marekani utasababisha vifo 1,200 vya kina mama na 109,000 zisizotarajiwa.
Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kufunguliwa mara moja kwa uwanja wa ndege wa Goma mashariki mwa Kongo ili kusaidia kukabiliana na dharura ya kibinadamu. Mji huo uliotekwa na waasi wa M23 mkono na Rwanda wiki iliyopita na mamia ya watu waliuawa katika mapigano hayo. Mratibu wa misaada wa Umoja wa Mataifa anasema uwanja huo ni muhimu kwa maisha ya binadamu. Waasi wa M23 wametangaza kusitisha mapigano. Marais wa Rwanda na DRC wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kikanda wa kusuluhishi wa amani nchini Tanzania mwishoni mwa juma hili. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Inakadiriwa kwamba mamia ya raia wameuawa nchini Sudan iliyoathiriwa na vita huku mapigano yakiendelea kati ya vikosi vya jeshi na vile vya Rapid Support Forces RSF. Mapigano hayo yanajumuisha mashambulizi ya angani na matumizi ya silaha nzito. Lizi Masinga anawasilisha taarifa ya Kalikdan Ibeltal.
Mashambulizi ya angani ya Jumatatu yanayodaiwa kufanywa na jeshi dhidi ya maeneo yanayoshikiliwa na RSF katika mji wa Nyala kusini mwa Darfur yanaripotiwa kusababisha vifo vya raia 30 katika wakati ambapo zaidi ya raia 60 wanaripotiwa kuuawa baada ya vikosi vya RSF kurusha silaha nzito kuelekea mji wa El Fasher uliozingirwa. Kile kilicho wazi ni kwamba siku chache zilizopita kumeshuhudiwa makali. Mwishoni mwa juma, soko lenye shughuli nyingi katika mji wa Omdurman lilishambuliwa kwa makombora ambalo linadaiwa kufanywa na RSF na kuua mamia ya raia. Umoja wa Mataifa ulielezea shambulizi la Omdurman kama uvunjaji mkubwa wa sheria za haki za binadamu.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anatarajiwa kukutana na rais wa Marekani Donald Trump kwa mazungumzo huko Washington baadaye leo. Inatarajiwa kwamba mazungumzo yatakuwa na lengo la kujadili kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Rais Trump ameeleza wazi kwamba anataka vita viishe, lakini kiongozi wa Israeli anashinikizwa na wenzake wa mrengo wa kulia kuanzisha tena vita hadi Hamas itakapoangamizwa kijeshi. Kabla mkutano huo, askari wawili wa Israel waliuawa kwa kupigwa risasi jirani na mji wa Tubas katika ukingo wa Magharibi ulio chini ya utawala wa Israel. Tukio hilo limetokea huku operesheni kubwa ya kijeshi ya Israeli ikiendelea katika mji wa Jenin. Na askofu mkuu wa Cape Town ameomba radhi baada ya ripoti kubaini kwamba kanisa la Anglikana lilishindwa kuchukua hatua kuhusu mtuhumiwa wa unyanyasaji wa watoto. John Smith ambaye alifariki dunia miaka 6 iliyopita anatuhumiwa kuwanyanyasa wavulana wadogo nchini Uingereza na Zimbabwe kabla ya kuhamia Afrika Kusini mwaka 2001. Ripoti hiyo ambayo pia ilimkosoa askofu mkuu wa zamani wa Canterbury Justin Welby ilisema kwamba Askofu Thabo Makgoba na maaskofu wengine watatu wangeweza kuchukua hatua baada ya kuarifiwa kuhusu unyanyasaji huo. Askofu huyo anasema jukumu lilikuwa kwake na kwamba kuna umuhimu wa kuharakisha juhudi za kuondoa aina yoyote ya unyanyasaji katika kanisa. Hii ni BBC.
Naam, habari za dunia zimesomwa na Skola Kisanga akiwa mjini Dar es Salaam, Tanzania. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo ya Dira ya Dunia unayapokea kupitia Radio 1 na Radio Free Africa. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM na Milele FM, na kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Redio Muungano kule Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook.
Facebook andika BBC Swahili. Hivi leo uko nami Regina Mziwanda nikiwa studio zetu mjini Dar es Salaam. Mwenzangu ni Beldin Waliaula katika studio zetu mjini Nairobi. Naam, karibu sana Beldin.
Nam, asante sana Regina. Moja kwa moja wacha tuwajuze wasikilizaji wetu. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kufunguliwa mara moja kwa uwanja wa ndege wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kusaidia shughuli za dharura za utoaji msaada wa kibinadamu. Mji huo ulitekwa na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wiki iliyopita na mamia ya watu wameuawa katika mapigano hayo. Wakati hayo yakijiri, waasi mashariki mwa Kongo wanatarajiwa kuanza kusitisha mapigano kwa upande mmoja. Katika tamko lililotolewa na kundi hilo linalojumuisha wapiganaji wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, limesema halikuwa na nia ya kuchukua ardhi zaidi nchini DRC, ingawa awali walikuwa wametishia kuchukua mji mkuu Kinshasa. Nasteha Mohamed ana taarifa kamili.
Katika mahojiano na shirika la habari la CNN, Rais wa Rwanda Paul Kagame alisema hakujua kuwepo kwa wanajeshi wake nchini DRC, huku shirika la Umoja wa Mataifa ikisema kwamba takriban watu 900 wameuawa na wengine takriban 3,000 wamejeruhiwa katika mapigano ya hivi karibuni karibu na mji wa Goma.
The city has been quiet for some days, for many days now.
Mji umetulia kwa siku kadhaa, kwa siku nyingi tu, pengine kama siku 4 hivi.
I'd say maybe 4 days.
Kama ni usitishaji wa vita, nadhani ni kuhusu vita ambavyo vilikuwa vinaendelea kuelekea Kivu Kusini.
If it's a ceasefire, I guess it is about the war that was continuing towards South Kivu.
Maisha yanarejea kama kawaida. Nilikuwa maeneo ya sokoni jana, maduka mengi yamefunguliwa na usafiri wa umma unaendelea kuwepo.
Life is back. Life is returning to normal. I was in the market area yesterday.
Kwa hivyo ninaweza kusema hali inarudi kuwa sawa.
Most of it open. So I would say that life is coming back to normal.
Katika mahojiano na BBC, Kasisi Pastor Demir wa hospitali ya Heal Africa mjini Goma alielezea hali ilivyo katika mji huo. Katika mahojiano na BBC, Natalia Torrent wa shirika la madaktari wasio na mipaka MSF kaskazini mwa Kivu amesema wamekuwa wakiwatibu majeruhi wengi ambao ni raia.
The type of injuries that we have been receiving at the hospitals are obviously gunshot type of injuries, and as well injuries caused by explosions and blast.
Aina majeraha ambayo tumekuwa tukiyapokea hospitalini bila shaka ni majeraha yaliyotokana na risasi na vile vile milipuko, ndio kwa silaha zote zinazohusika.
Yes, of all the artillery that has been fired.
Tunashuhudia idadi kubwa ya raia na isipokuwa bahati wamejikuta kwenye mapigano na wanakuja hapa hospitalini wakiwa na majeraha ya aina ile ile tuliyoona kwa wapiganaji, na miongoni mwa raia tunaweza kuona watoto, wanawake na wanaume.
We see that there is a large number of civilians that unfortunately they have been caught into the crossfire, and they are coming with the same type of wounds that we have seen on combatants. And among civilians, we can see children, women, and men.
Wakati huo huo, mratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ameelezea umuhimu wa kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa Goma ambao amesema ni njia moja ya kuokoa maisha. Bruno Lemarquis anasema idadi kubwa ya waliojeruhiwa wanahitaji huduma ya haraka na vituo vya matibabu bado vimezidiwa. Raia hawa kutoka mji wa Bukavu karibu na mpakani mwa Rwanda walikuwa na maoni tofauti kuhusu kusitishwa kwa vita.
Je pense que c'est une distraction totale.
Nafikiria hili ni suala la kupotosha na serikali ya Kongo haifai kutilia maanani, kwa sababu kila wakati M23 inaitisha kitu, tunapata kwamba ilikuwa njia ya kupotosha serikali ya Kongo, na baadaye M23 wanadhibiti vijiji na kusonga mbele zaidi.
Village et avance davantage.
Mimi naona gouvernement isiitike ile cessez-le-feu kwa juu ile cessez-le-feu hapo itakuwa ni cadre ya kutudistraire, batupige tena bakosa ngisi benye banafanya semblant na bamoya pale, kisha bengine baenda banazunguruka mabilima, munakia shtuka tunatombe na shemu vile ya Bukavu kulimoya na limoya.
Naweza sema kwanza kama ni ya mzuri na ile cessez-le-feu inaweza saidia FARDC kujua kujireorganize mzuri, isikuwe njo wakati yenyewe wanaweza kuwa wananza sinzie juu wakati cessez-le-feu iko M23 inakuwa napiga makonturi nazunguluka mabilima juu kie atake tena FARDC.
Waasi wa M23 wametangaza kusitisha mapigano, hatua ambayo inakusudia kuanza. Marais wa Rwanda na DRC wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kilele wa amani wa kikanda nchini Tanzania mwishoni mwa juma hii. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, kufuatia taarifa yetu kuu awali, nimezungumza na Christian Palamu Balume, kiongozi wa shirika la kiraia mtaa wa Karisimbi mjini Goma, nikitaka kufahamu hali ilivyo mjini Goma kwa sasa.
Bado kazi hazijakuwa kama kawaida, ni kwamba uoga ingaliki ndani ya watu kufuatana na hawa M23 ambao tuko na wao hapa mjini Goma, na ni hapo ndo hofu iko. Na apart from hofu, kunakuwa vile vile watu ambao waliweza kuibwa, waliporwa mali yao, hata mitugari yao ikabebwa na wale waasi wa M23 hapo Rwanda. Kuna wale ambao waliiba masupermarket hapa mjini Goma, mali yote yakaenda Rwanda, na ni hivyo tu tunaishiishi, lakini bado kwa kweli maisha hayajakuwa shwari.
Kumekuwa na taarifa za mahitaji makubwa ya damu na baadhi ya majeruhi kuhitaji matibabu. Mnasaidia kwa namna gani mahitaji hayo?
Hata kwa sasa kuna watu ambao wako wanafariki kwa ukosefu wa matibabu. Hata ambulance ambazo tulikuwa tukiita kwa kutujia msaada, tayari hizo gari zimepelekwa Rwanda na M23. Hakuna vile wataweza kutukamata huyo mgonjwa na mgonjwa anaweza kufariki hapo. Ni kwamba hiyo hitaji kubwa ndani ya mji wa Goma.
Walioathirika kwa kiasi kikubwa ni jamii ipi kati ya wanawake, wanaume na watoto?
Pashabari, wanawake ni wengi sana, lakini vile vile kuna hata wanaume. Unajua wanawake hawaweza kupata vile kuweza kukimbia ama kujificha, hajui namna gani kujiepushia na hizo masasi masasi, kwa sababu zilikuwa nyingi, kiolela, kupigwa vile vile, hakuna oda. Ndio maana wanawake wanaweza kufariki wengi hapa mjini Goma, na hasa Goma yote ingaliki inanuka damu.
Kwa sasa hofu yenu kuu ni nini hasa wakati huu ambapo kuna utulivu kiasi wa mapigano?
Hofu ni kwamba mapigano yanaweza kuzuka tena ndani ya mji wa Goma kwa sababu kuna tugari nyingi ya wanajeshi wa M23 wa kutokea Rwanda ambao wameingia hapa mjini Goma, na hofu ni kwamba vita inaweza kuzuka tena tena tena, watu wengi wanaweza kufariki. Vile vile hofu ya pili ni hofu ya njaa. Hakuna mahali ya kununua chakula, hakuna makazi yoyote hapa mjini Goma. Hiyo ni hofu ya pili. Vile vile tayari kuna watu zaidi ya 5 ambao wamesha kupotea ndani ya mji wa Goma na hata hakuna mtu anajua mahali ambapo wamepelekwa, na kuna wale ambao wameshapatikana wameshafariki. Hizo ni hofu ambazo tuko nazo hapa.
Ukitizama kwa ujumla hali ya mji wa Goma kwa sasa ilivyo, je, amani inaendelea ama milio ya risasi inasikika hapa na pale, lakini mnaamini kwamba hali hiyo ya utulivu itachukua muda gani kudumu?
Mlio wa risasi bado huko, hata jana masasi ilikuwa na wakaua watu wawili usiku kuchia leo, na muda kweli haiwezi kuchukua muda mrefu kama viongozi wa nchi wanataka, kama wametaka kuzungumza na hao waasi wa M23 waulize lengo lao la kupiganisha ni nini, lakini amani haitakuja bado kwa risasi. Lakini wakiamua kuketi pamoja, government ya Kinshasa na wale wa M23, ni kwamba amani itaweza kupatikana kwa siku chache.
Naye Rais Felix Tshisekedi ameshatokeza hadharani kuzungumza lolote kuhusiana na kile kinachoendelea mashariki mwa nchi hiyo.
Oh, tumesikia kwamba kuna SADC East African Community ambao wataketi siku ya 6 hapa Saturday inayokuja, na ni hapo ndo tutaweza kujua kwamba ni nini wamezungumzia na ni nini wamekubaliana humo.
Mzozo huu ulipofikia, kama mashirika ya kiraia katika eneo hilo la vita, mnashauri nini kifanyike?
Kwanza sisi ni kwamba tuko tunawindiwa na wale wa magaidi, na ndio maana hata hatujakubaliwa kutembea tembea hata mjini humu. Kila ambacho tutaweza kuomba ni kwamba protection yetu sisi kama vile wanaharakati wa shirika la raia iweze kukamatiwa na hizo makundi miwili ya government ya DRC na wale M23 waweze kuheshimu sisi wanaharakati wa shirika la raia tofauti tofauti. Kila ambacho tutaweza kuomba vile vile tunalia ni amani. Hakuna kitu ambacho tunaweza kulia eti sijui tunataka hiki, tunataka amani ili sisi sote tuweze kufanya makazi zetu, tufanye biashara yetu na uchumi wa nchi uweze kuendelea mbele. Hiyo tu ndio kitu nitaweza kuomba na kuweza kukomesha mauaji. Unajua amani haitapatikana kwa mauaji, lakini amani itapatikana kwa kuweza kuketi pamoja.
Huyo ni Christian Mpalamo Balume akihitimisha mazungumzo nami kutoka shirika la kiraia kule Karisimbi mjini Goma. Ni matangazo ya Dira ya Dunia. Kama ndo kwanza unaungana nasi, karibu sana hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Balden Waliaula na Regina Mziwanda mpaka tamati. Naam, saratani bado inaendelea kuwa chanzo kikubwa cha vifo duniani na barani Afrika ugonjwa huu unazidi kuongezeka kutokana na uelewa mdogo na baadhi ya wanaume kuwaacha wake zao wanaougua ugonjwa huu. BBC imezungumza na mgonjwa wa saratani ya koo iliyo katika hatua ya 4 ambaye pia amefanyiwa upasuaji kadhaa wa koo. Mwanamke huyo amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kutoa hamasa juu ya ugonjwa huu huku akilea watoto wake wawili peke yake baada ya kuachwa na mumewe aliyoishi naye kwa miaka 12. Taarifa ya Halima Nyanza inafafanua zaidi.
Throat cancer did not take my voice away, my wonderful voice away.
Saratani ya koo haikuchukua tu sauti yangu nzuri, lakini pia ilivunja ndoa yangu.
It also took my marriage away.
Mary Amankwah Fodo, sauti hii unayoisikia kutoka kwake haikuwa hivyo. Alipoteza sauti yake baada ya kugunduliwa kuwa na ugonjwa wa saratani mwaka 2021. Hali hii ilianza baada ya kuanza kusikia maumivu kiasi kwenye koo lake.
So it's swelling.
Niliona uvimbe karibu na shingo yangu pande zote.
Around my neck, both sides. As a midwife, I was thinking it was infection.
Nilidhani ilikuwa ni maambukizi na nikaanza kujitibu.
So I started treating with antibiotics.
Baada ya wiki 2 niligundua kwamba uvimbe ulikuwa vile vile haujapungua.
After 2 weeks, I realized the swelling was the same.
Hivyo nilikwenda kwa mmoja wa madaktari wangu katika kituo changu cha afya, hospitali ya Katoliki ya St.
So I reported one of my doctors at the facility, St.
Anton, na alipopagusa akasema, Mary, huenda una tatizo la saratani.
Antonio, told me, Mary, fighting cancer.
Mary alifanyiwa upasuaji zaidi ya mara moja kujaribu kuokoa sauti yake, lakini mwishowe saratani ilisambaa zaidi.
Cool, normal things. Have you missed work?
I was supposed to start chemotherapy and radiation at the same time.
Nilipaswa kuanza matibabu ya kemotherapia na mionzi kwa wakati mmoja.
I had a complication.
Ilikuwa ngumu, na hapo ndipo matatizo yangu yote yalipoanza.
That was where all my problems started.
Sikuweza kula kwa kutumia mdomo, na ndipo madaktari waliponitafutia njia mbadala ya kuweza kula chakula kwa kutumia bomba la sindano kwa ajili ya kupitishia chakula.
I couldn't eat through my mouth again. That was where the doctors decided to find an alternative feeding.
Nakumbuka siku moja nilikuwa nimedhoofika sana kiasi cha kwamba madaktari waliniuliza kama ningeweza kuendelea na matibabu.
I remember one day I was so weak that the doctors were asking me, Mary, can you go on with the treatment? And I told them, even if I would die on the machine, I'm ready to die.
Niliwaambia hata nikifia kwenye mashine niko tayari kufa.
And I told them, even if I would die on the machine, I'm ready to die.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, saratani ni chanzo kikuu cha vifo duniani kote, ikihusisha vifo karibu milioni 10 mwaka 2020. Lakini kwa upande wa Mary hakupambana tu na hali yake kiafya, lakini pia mumewe alimwacha baada ya kugundulika na ugonjwa. Anasema amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 12 na huku akipata matibabu ya saratani na kufanyiwa upasuaji.
We've been married for 12 years. I was having my treatment, my surgeries, and then I didn't want to add marital stress, so I had no option choose my life over my marriage.
Tulikuwa katika ndoa kwa miaka 12. Nilikuwa nikipokea matibabu yangu, upasuaji, na sikutaka kumwongezea matatizo ya ndoa. Hivyo nilikuwa sina chaguo ila kuchagua maisha yangu badala ya ndoa yangu.
Utafiti uliofanywa mwaka 2014 katika chuo kikuu cha Michigan umegundua kuwa asilimia 31 ya ndoa ambazo zinahusisha magonjwa huishia na talaka, huku wanaume wengi nchini Marekani wakiwaacha wake zao wagonjwa. Mtoto wa Mary, Emanuela, mwenye umri wa miaka 8, ameguswa pia na hali ya mamake.
She told us that she had cancer. And when she went to the hospital to do the operation, when we went there to see her, I was scared that she would die.
Anasema mamake aliwajulisha kwamba ana saratani na kwamba alipokwenda hospitali kufanyiwa upasuaji walimtembelea, lakini aliogopa akihisi kwamba atakufa. Kwa sasa Mary amerudi kazini kama mkunga katika hospitali ya St.
Although search for me fighting
Anton kusini mashariki mwa Ghana, lakini pia amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kuelimisha juu ya saratani ya koo.
it was through this that I decided to start my throat cancer advocacy.
Naam, huyo amekuwa Mary ambaye anaugua ugonjwa wa saratani akisimulia taarifa yake kwa Halima Nyanza. Na ili kufahamu zaidi kuhusu ugonjwa wa saratani, Daktari Catherine Nyongesa, daktari wa saratani, amezungumza na Roncliffe Odit kuhusu umuhimu wa kujua hali yako ya afya, hasa kufanya vipimo vya ugonjwa wa saratani.
Ukigunduliwa na saratani kwa mapema, chances za wewe kupona ziko juu zaidi kuliko kama umechelewa na ugonjwa imekuzidi.
Na ni kwa nini katika siku za hivi karibuni, daktari, tunaona idadi kubwa ya watu zaidi na zaidi wakikumbwa na saratani? Ni kwa nini?
Kwa sababu ya muongezeko wa population, yani idadi ya watu imekuwa mingi, na kwa sababu ya ile ongezeko wagonjwa wa saratani pia wanakuwa wengi, yani tukiangalia kwa percentage. Na pia lifestyle, watu wameadopt ile lifestyle ya wazungu, na hiyo pia inaweza kuwa kisababishi. Watu wanaishi maisha marefu, na kuishi kwingi ni kuona mingi, na kuishi kwingi pia chansi ya kupata saratani inapanda juu. Watu wameelewa ya kwamba kuna saratani. Kitambo walikuwa wanafikiria labda ni urogi, lakini imegunduliwa ya kwamba saratani basi ipo na ni ugonjwa kama magonjwa zingine na inahitaji attention.
Bila shaka. Sasa hali ikiwa hivyo, hebu tuzungumzie eneo letu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ni saratani zipi ambazo watu wanaugua zaidi?
Kwa upande wa mama ni saratani ya matiti, inafuatiwa na saratani ya mlango wa uzazi. Kwa upande wa baba tuna saratani ya prostate ikifuatiwa tezi dume, ikifuatiwa na saratani ya koo au esophagus.
Tezi dume.
Alafu kwa watoto tunaona leukemia, yani blood cancers. Tunaona pia saratani ya macho na saratani ya figo.
Na matibabu ya saratani yako juu sana na watu wengi wanashindwa, hususan watu wanaotoka katika familia ambazo ni za kipato cha chini. Sasa nini mtu anachoweza kufanya licha ya hali yake ya chini kuhakikisha kwamba anadumisha tu afya njema?
Saratani ikigunduliwa mapema, matibabu yake gharama iko chini.
Ile kibahati mbaya ni kwamba hapa Afrika Mashariki wagonjwa wengi wa zaidi ya 70% wanafika hospitali kama saratani imeenda daraja la juu, na hiyo sasa inaleta gharama kubwa.
Mara nyingi watu wakiwa na saratani wanasafirishwa nje ya nchi, na gharama za kusafirishwa nje ya nchi kusema kweli si ndogo vile. Sasa ni kwa nini? Ni kwa sababu huku Afrika hatujaekeza zaidi katika mifumo yetu ya afya, ama kwa nini inabidi mtu akatibiwe mataifa ya ughaibuni?
Kitu cha kwanza ni kwamba tuko na stigma. Unajua watu wengi kama kwa familia wakigundua uko na saratani wanafikiria labda wewe ndio mwisho wa maisha, na ndio unaona watu wanaogopa, wanasema wacha tujaribu nje. Lakini inaweza sema ya kwamba kwa miaka imepita 5 kwenda 10, hapa nchini Afrika serikali imejaribu na pia mahospitali za binafsi kutibu hiyo magonjwa ya saratani, na labda 5% peke yake ya wagonjwa ndio wanahitaji kwenda ng'ambo kama India kwa mfano kufanyiwa bone marrow transplant ama specialized complicated treatment. Otherwise hii matibabu ingine kama upasuaji, chemotherapy, radiotherapy hiko hapa hapa East Africa.
Tuzungumzie kidogo chanjo. Je, kuna saratani ambazo mtu akipata chanjo anaweza kuziepuka kabisa katika maisha yake?
Ndivyo, kama saratani ya mlango wa uzazi, yani cervical cancer, imeletwa na human papilloma virus au HPV, 99% inasababishwa na hiyo virusi. Na hizi virusi kama mtoto msichana anachanjwa inaweza zuia, sababu hii ni inaletwa kwa kufanya ngono hiyo virusi. Sasa watoto kama wamechanjwa, wakati wanaanza kufanya mapenzi, huwa already mwili yao iko na kinga na wanaweza pigana na hizi virusi kuzuia kabisa.
Naam.
Naam, tukisonga mbele zaidi, ruksa ya kurejeshwa nyumbani Mfaransa mmoja ambaye amekuwa akisubiri kunyongwa kwa takriban miongo miwili kwa makosa ya dawa za kulevya. Serge Atlaoui alihukumiwa kifo mnamo mwaka 2007 kwa kuwa mkemia katika kiwanja cha Aktasi huko Jakarta, Indonesia. Leonard Mubali anaarifu zaidi.
Kwa muda mrefu aliendelea kudai kutokuwa na hatia dhidi ya mashtaka yake. Sasa ana maradhi ya saratani na anarudishwa nchini Ufaransa kwa misingi ya kibinadamu. Katika mkutano na waandishi wa habari kwenye uwanja wa ndege wa Jakarta, afisa wa uhamiaji Nyoman Gede Surya Mtaram amesema sasa ni juu ya mamlaka ya Ufaransa kuamua jinsi Serge Atlaoui atakavyoshughulikiwa.
Setelah dipindahkan
Baada ya Serge Atlaoui kuhamishwa, utekelezaji wa sheria na taratibu zinazofuata zitadhibitiwa kikamilifu na serikali ya Ufaransa, ikiwa ni pamoja na sera ya kutoa msamaha.
ya pemerintahan Prancis.
Katika mkutano huo huo na waandishi wa habari, balozi wa Ufaransa nchini Indonesia Fabien Panon amesema ni mapema kusema lolote juu ya nini kitakachotokea kwa Atlaoui baada ya kuondoka kwake nchini humo.
Now Serge Atlaoui is
Sasa Serge Atlaoui amehamishiwa Ufaransa, na mara moja huko Ufaransa mamlaka za mahakama ya Ufaransa itachunguza hali yake.
examine his situation.
Katika miezi ya hivi karibuni, Indonesia imewarejesha nchini kwao wageni kadhaa wanaotumikia kifungo cha uhalifu unaohusiana na dawa za kulevya. Leonard Mubali, BBC.
Na sasa tuelekee viwanjani naye Yves Bucyana.
Nam, nianzie England. Aston Villa imewasajili kiungo wa Paris Saint-Germain Marcos Asensio na beki wa Chelsea Axel Disasi kwa mkopo hadi mwisho wa msimu huu. Wawili hao wanafuata kuwasili kwa Marcus Rashford, Donyell Malen na Andre Garcia. Inasemekana Villa itagharamia mishahara ya mshindi mara tatu wa ligi ya mabingwa Ulaya Asensio, lakini hawana chaguo la kufanya uhamisho huo kuwa wa kudumu. Siku ya Jumapili, Villa walikamilisha usajili wa mkopo wa mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 27 ambao unajumuisha chaguo la kumnunua kwa pauni milioni 40. Upande wa Tottenham wamesajili mshambuliaji wa Ufaransa chini ya umri wa miaka 21 Mathys Tel kutoka Bayern Munich kwa mkopo. Kinda huyo mwenye umri wa miaka 19 aliripotiwa kwa kataa Spurs mapema mwezi huu, lakini sasa atahamia London kaskazini, huku Tottenham ikiwa na chaguo la kumnunua msimu wa joto kwa pauni milioni 45.
Tel ameichezea Bayern Munich mara 83 tangu ajiunge nayo akitokea klabu ya Rennes ya Ufaransa mwaka 2022 akifunga mabao 16 na kutoa asisti 7. Kwa ujumla, vilabu vya ligi kuu ya Premier vilitumia takriban pauni milioni 370 kwenye dirisha la usajili la majira ya baridi, kwa kiasi kikubwa juu ya pauni milioni 100 iliyolipwa mwaka jana, huku Manchester City wakitumia takriban kiasi cha timu nyingine 19 za ligi kuu kwa pamoja. Kwa habari zaidi nampisha Bosha Nyanje Junior.
Usajili wa pauni milioni 50 wa kiungo Nico Gonzalez kutoka Porto kabla ya tarehe ya mwisho ya Jumatatu ulifanya jumla ya matumizi ya Manchester City kufikia karibu pauni milioni 180. Kwa mujibu wa Football Transfers, meneja Pep Guardiola aliunga mkono kujaribu kuboresha mabingwa hao watetezi na kuimarisha fomu yao ya sasa. City ni ya pili kwa matumizi makubwa zaidi katika dirisha la majira ya baridi nyuma ya Chelsea mwaka 2023 ambao walitumia pauni milioni 275. Manchester City wanatumia pesa nyingi kuokoa msimu wao, mwendelezo wao mbaya wa matokeo mnamo mwezi Novemba na Disemba ambapo walipoteza mechi 6 kati ya michezo 8 ya ligi kuu ilishuhudia matumaini yao ya kutetea taji hilo kwa mara nyingine kuwa yamekwisha. Wakati huo huo, kinachoning'inia ni juu ya matokeo ya mashtaka 115 yanayowakabili ya kudaiwa kukiuka kanuni za fedha za ligi kuu, lakini wamefanya hatua kubwa zaidi wakati wa majira ya baridi wakimsajili Omar Marmoush kutoka Frankfurt kwa pauni milioni 59, Victor Leeds kutoka Palmeiras kwa pauni milioni 29.6 na Abdukodir Khusanov wa Lens kwa pauni milioni 33.6 kabla ya kukamilisha biashara yao kwa pauni milioni 50 kwa kiungo Gonzalez kabla ya tarehe ya mwisho ya siku ya Jumatatu. Pia wamemsajili kiungo wakati wa Argentina mwenye umri wa miaka chini ya pia wamemsajili kiungo wa umri wa miaka 17 Claudio Echeverri kwa pauni milioni 12.5, lakini mara moja wakamrudisha kwa mkopo katika klabu yake ya River Plate. Licha ya gharama takribani pauni milioni 180, jumla yao waliotumia kwa msimu wa 2024-25 hadi sasa ni pauni milioni 67, ikisaidiwa na kuondoka kwa Julian Alvarez aliyekwenda Atletico Madrid majira ya joto kwa pauni milioni 64.4, wakati beki Joao Cancelo aliyehamia Saudi Arabia katika klabu ya Al Hilal kwa mkataba wa pauni milioni 21.1.
Barabara kabisa, Bosha Nyanje Junior. Nikisalia England, Chelsea ilirejea katika nafasi nne za juu katika ligi kuu ya Premier baada ya kutoka nyuma na kuwashinda West Ham katika kurejea kwa meneja wa zamani wa Chelsea Graham Potter kwenye dimba la Stamford Bridge. Nihitimishe na tennis. Bingwa mara mbili wa Wimbledon Petra Kvitova ametangaza kurejea kwenye mchezo huo kufuatia kuzaliwa kwa mtoto wake wa kiume. Mchezaji namba 2 wa zamani wa dunia Kvitova amekuwa mbali na tenis kwa miezi 15. Mara ya mwisho alishiriki katika michuano ya China Open mnamo Oktoba mwaka 2023. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 34 ambaye alishinda Wimbledon mnamo mwaka 2011 na 2014 alijifungua mtoto wake wa kiume mnamo Julai mwaka 2024. Mwisho wa makala ya spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.